Aina za uoga au hofu. Aina za uoga au nini? Hofu. Kwa nini Biblia imesema usiogope, usiogope, usiogope? Kwenye majira haya kuna aina za uoga. Usiogope, usiogope. Moja, kuna hofu, hofu ya Mungu. Kumhofu Mungu, kumwogopa Mungu. Hizi ni aina moja kubwa ambayo tunatakiwa tuwe nayo, tumuogope Mungu, tumuhofu Mungu. Tusome katika Mwanzo, hapa ni katika Mwanzo, Mwanzo 20 mstari wa kwanza hadi 18. Hofu ya Mungu. Ibrahimu katika majira yake ya kutembea, alitembea akasafiri akafika nchi ya Misri. Alipofika pale akakuta kiongozi mmoja na mke wake alikuwa mrembo sana sana, alikuwa mrembo. Sasa Ibrahimu kwa kuwa alipoingia kwenye nchi geni, nchi ya kigeni, tena alikuwa na mali kwa sababu ya njaa. Njaa ilimpelekea akahama, akaenda kulisha kule, akaenda kukaa pale Misri. Sasa alipokuwa pale, alipoingia tu kwenye nchi akaogopa, akasema hao watu wataniua kwa sababu ya Sara mke wangu. Sasa alipokuwa anapita watu wakasema, kuna jamaa amekuja hapa bwana, kuna msichana mrembo, msichana mrembo sana. Sasa alipokuwa anaulizwa, alipokuwa anaona watu wanakuja tu wanamuona watu wa nchi hiyo bwana. Kwa mfano nyinyi hapa vile mmevaa hivi. Unajua ukienda kwa Uria huko wapi huko? Hata kuanzia Kenya kule nje Eastern Kenya ukifika huko hawavai kama sisi hapa. Utakula ni majoho majoho, manguo manguo. Unaweza ukaenda kwa nchi ukute yani na useme na watu wamevaaje vile wanaangalia. Sasa walipokuja tu kwa Ibrahimu hivi, na Ibrahimu akasema sasa hao watu mbona wataninyang'anya mke wangu? Alipoulizwa akasema huyu ni nani? Akasema huyu ni dada yangu. Hakusema mke wangu. Hakusema mke wangu. Akaogopa. Sasa alipoogopa, unajua mfalme akachukua. Mfalme akasema huyu mrembo nachukua. Akachukuliwa Sara mke wa Ibrahimu. Alikuwa mrembo sana. Akachukuliwa akaenda akawekwa kwenye makazi yale ya mfalme. Sasa alipokuwa pale, sasa ndio akasema, sasa mfalme akasema mtu yoyote asiguse Ibrahimu hapa, mtu yoyote asiguse Ibrahimu. Ibrahimu huyu ni shemeji yangu. Nafanya mpango. Sasa unajua wafalme hawachukui msichana kumuoa siku hizo. Msichana anachukuliwa kwanza, anaenda anapigwa madawa, naenda anarembeshwa kwanza, anaenda anafundishwa namna ya kukaa na mfalme na nini. Sasa Sara mke wa Ibrahimu akawekwa kule ikulu. Ibrahimu akakuwa huko nje na maskari hapo wanamlinda linda shemeji ya mfalme bwana. Sasa Mungu akaanza kutandika ile familia ya yule mfalme. Wakaanza kutandikwa, hakuna mtu anazaa ng'ombe, hawazai kuku, hawazai vitu vikavi, yani kila nini, wanaume wakapigwa nini vitu wakaanza kusema hii ni nini? Ni kwa nini tunapatwa na haya mambo? Hatujaambiwa walikaa lini. Lakini vile tunaambiwa pale, ukisoma hii mistari nasema walikuwa hakuna kitu kilizaa kwenye hiyo mji. Wakasema ni wakaanza kulikwa nini? Wale wapiga ramli wa mfalme, wachawi, waganga, wakaanza kusema wakapiga piga wakasema ni huyu. Huyu umechukua mke wa mtu. Huyu ni mke wa mtu. Huyu ni mke wa mtu. Sasa akamchukua tena Sara. Hakuna naye, alikuwa anaandaliwa maendeleo aende afike pale. Sasa akamrudishia Ibrahimu. Wakati anamletea akamwambia, sasa kwa nini huko niambia eti huyu ni mke wako? Ibrahimu anasema niliogopa ya kwamba hii nchi haina hofu ya Mungu. Amen. Sema naliogopa.
Naliogopa wakati niliona nchi, nikaona hii nchi haina hofu ya Mungu, haimuogopi Mungu, ndio nikaona niseme tu ni dada yangu ili msiniue. Sasa ndio akakuja akapiga magoti wakaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ya Mungu. Kwa nini Ibrahimu aliogopa wale watu na aliona hao watu hawana hofu ya Mungu? Kwa hiyo kuna hofu ya Mungu, amen. Eh? Kwa kuwa hakuna muda wa kuna hofu ya Mungu. Habari barikiwe. Naona kama hamwamini.